Kama ndo kwanza unaitembelea OnPointMedia, saa 24 za siku, 7 za wiki. Tupo hapa kuikata kiu yako ya habari, siasa, michezo na hata burudani. Kolabo ya sisi na habari, habari na sisi. Mwigizaji mkongwe wa filamu kutoka nchini Marekani, Ron Ely, aliyejizolea umaarufu baada ya kuigiza Tarzan katika kipindi cha televisheni cha miaka 1960, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 86. Taarifa za kifo chake zilisambazwa na binti yake Kristen Casale Ely katika ukurasa wake wa Instagram siku ya Jumatano. Kristen alishiriki picha kadhaa za baba yake zikiambatana na nukuu inayosomeka kama ifuatavyo: Ulimwengu umempoteza mmoja wa wanaume wakuu ambao umewahi kuwajua, na nimempoteza baba yangu. Baba yangu alikuwa ni mtu ambaye watu walimuita shujaa. Alikuwa mwigizaji, mwandishi, kocha, mshauri, mwanafamilia na kiongozi aliyetukuka. Aliunda wimbi kubwa la ushawishi mzuri popote alipoenda. Athari aliyokuwa nayo kwa wengine ni jambo ambalo sijawahi kuona kwa mtu mwingine yeyote. Ron Ely alianza kazi ya sanaa baada ya kusaidia katika filamu kama vile South Pacific, The Friend Who Walked, The West na The Remarkable Mr. Pennybaker, ambapo alipata umaarufu mwaka 1966 alipopata nafasi ya kuigiza katika tamthilia ya Tarzan katika mfululizo wa NBC. Ely pia alionekana katika uzalishaji mwingine ikiwa ni pamoja na The Aquanauts ya 1960, 1961, filamu ya matukio ya magharibi ya The Night of the Grease ya mwaka 1966 na filamu ya utumwa ya Jürgen Gossler ama The Slavers ya mwaka 1978. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Tutakukumbuka sana Tarzan. Umeweka alama ambayo dunia mpaka kesho itajivunia uwepo wako. Asante kwa kuendelea kuifuatilia OnPointMedia. Mimi naitwa Tino. Zingine kama hizi utazipata kwa kubonyeza neno subscribe, kisha gusa mshale unaoangalia chini, bonyeza all ili uwe wa kwanza kuzipata zote mpya pindi zitakapotoka.